Yes, bwana hali gani mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Nikukaribishe pia niseme shukrani kwa kujiunga nasi na shukrani kwa kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu ambazo tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Na nikukumbushe tu kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanya wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fuata kuhusu maandishi alafu kuna alama kengele itatokea, gusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bwana, kufuatiwa skendo ama tukio ambalo Bernard Morrison aliweza kulifanya siku ya juzi kunako dabi ya Simba na Yanga pale uwanja wa Mkapa, ambapo inasemekana kwamba Morrison alikuwa ameweza kumjeruhi shabiki wa Yanga kwa kutumia kitu chenye ncha kali, na tuweze kufuatilia baada ya pale kwamba Morrison aliweza kukamatwa na polisi baada ya kuwa mechi imeisha na kuweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ambapo ni kituo cha polisi, na baadaye inasemekana kwamba Morrison aliweza kutoka kwa dhamana, na kilichoendelea kwamba mpaka muda huu jamaa yupo hospitali. Na tukiwa kama watu ambao tunakupenda mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, tukasema si mbaya kama tutaweza kumtafuta mshikaji ili mradi aweze kuongea lolote ambalo linahusiana na kipi kwamba ni kweli ama si kweli juu ya tukio lile, ama na kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio lile. Na kwenye laini ya simu tunaye mshikaji ambaye ameweza kufanyiwa tukio lile. Moja kwa moja tunaenda kumsikiliza huyo hapa.
Hello.
Hello.
Habari?
Salama kwema?
Kwema kwema, unaongea na RPT reporter kutoka Nyundo TV hapa. Hali yako mzee?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu bwana.
Unaendelea?
Sijambo, Mungu anajali.
Vipi madaktari uchunguzi wao ulikuwaje kuwaje baada ya kuonekana kwamba tukio lile ilikuwaje kuwaje? Kuna usalama upo?
Kwa jinsi madaktari walivyokuwa wameniambia, nilikuwa kwa sababu jamaa alikuwa amenijeruhi kwenye mbavu changa hapa mkono wa kushoto karibu na tumbo. Kwa hiyo jeraha kifupi ni kubwa, inatakiwa nikae kitandani kama kwenye wiki hivi nisifanye kazi yoyote. Kwa hiyo bado naendelea kujiuguza, yani bado sijapona sawa sawa.
Na ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia yeye na wewe kufikia kwenye hatua hiyo ambayo ipo sasa hivi?
Ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, sio hata nianzie wapi kusema yani. Yaani kama unakumbuka siku ya mchezo wa Simba na Yanga kwenye dakika ya 25 hivi kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa limetokea pale Morrison alipokuwa ameangushwa kwenye goli la Yanga, ikatokea kipa yule Diarra alikuwa kama amemfuata anataka amuinue hivi.
Ndio.
Sasa baada ya pale Morrison alikuwa amekasirika, yani kama vile maamuzi ya refa alikuwa hajayapenda. Baadaye
Walitaka iwekwe penalti lakini haikuwekwa.
Alikuwa anataka iwekwe penalti, kwa hiyo penalti ilikuwa haijawekwa. Sasa baadaye baada ya Morrison alipokuwa ametolewa, kama nakumbuka alitolewa kipindi cha pili.
Ndio.
Mimi nilikuwa karibu na yeye pale alipokuwa amepita, nikawa unajua tena mambo ya ushabiki haya, nikawa najaribu kumwambia tu Morrison una michezo ya kipumbavu. Sasa anahisi kwamba alisikia kama vile nimemtukana. Nilikuwa sijajua kwamba mkononi alikuwa ameshika nini. Ameshika kitu kilikuwa chenye ncha kali, sijui kwamba ilikuwa ni bisibisi, sijui kwamba ni funguo ya gari. Matokeo yake akanivamia, akaja akanichoma hivi kwenye mbavuni, kwenye mbavu changa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho chenye ncha kali ndio kimekujeruhi, si ngumi.
Yani damu zilikuwa zinatoka hivi kiasi kwamba alivyokuwa amenichoma hivi, da, maumivu makali sana nilikuwa nayasikia yani.
Lakini baada ya hapo ulichukua hatua gani au nini kilifuata baada ya wewe kuchomwa na Morrison? Nini kilifuata au nani alikuwa msaada wa karibu zaidi pale, na nini kinaendelea mpaka hivi sasa?
Pale uwanjani nilikuwa nimeenda mimi na blaza yangu anaitwa Juma. Sasa blaza Juma alivyoona kwamba situation kama ile pale nilikuwa imenikuta, ikabidi kwanza ibidi aniwaishe hospitali. Tukaenda haraka haraka pale, tukaenda hospitali. Tulipofika hospitali ikawa ngumu kutibiwa. Waliniuliza imekuwaje, nikamwambia nimechomwa na kitu, ikawa ni ngumu kunitibia. Wakaniambia nenda kwanza polisi. Wakaniambia nenda kwanza polisi. Sasa nilipofika polisi pale kituo cha Ng'ombe pale, wakanipa Pepsili. Baada ya kunipa Pepsili ndio nikarudi tena hospitali ya Temeke.
Kwa baada ya kurejea hospitali na polisi, ni hatua gani ambayo umechukua dhidi ya Morrison sasa?
Mwanzoni kabisa pale polisi waliniambia kwanza tabidi nianze kutibiwa ili mradi hali ikae sawa. Baada ya kwa siku ya pili leo, kama unakumbuka, tangu tukio litokee, baada ya pale polisi akaja pale pale kitu kile hospitali akajaribu kuniuliza Imekuwaje? Nikajaribu kumuelezea situation nzima, akasema basi kama ni hivyo itabidi tumfungulie mashtaka, kwa sababu kama unakumbuka baada ya mimi matukio yote kutokea kipindi cha baada ya mpira kuisha, Morrison alienda alikamatwa. Kwa hiyo kipindi kile Morrison alikamatwa akapelekwa kituo cha nani pale pale cha Ng'ombe.
Ndio alikamatwa.
Sasa kama unavyofahamu wenzetu wakawa wakubwa huwa wanatumia hela, kwa hiyo kilichofanyika wakamtolea dhamana. Kwa hiyo Morrison alikuwa amemtolea dhamana, lakini mimi nikawa nipo hospitali.
Na mpaka hivi sasa kuna mtu yoyote labda au kiongozi wa aina yoyote au shabiki mpenzi ambaye ametokea labda kwenye klabu ya Simba ambaye amekuja kukupa pole au hata kufuatilia namna ya maendeleo yako ama pengine kujihusisha zaidi na hali yako?
No, hakuna mtu yote kutoka Simba ambaye alikuja kunijulia hali. Badala yake tu ni ndugu zangu ambao ndo niko nao hapo hospitali, walikuja asubuhi katika kujua kwamba nini kinaendelea, lakini kwa upande wa akina Morrison na hakuna mtu yote ambaye amekuja kunijulia hali kwamba naendeleaje na vitu kama hivyo.
Na shauri liko vipi? Ni kwamba unaendelea na mashtaka ama mashtaka yameshafungwa?
Kitu ambacho Morrison alichonifanyia ni kitu ambacho mimi na familia yangu wote hatujakipenda. Kwa hiyo walifanya kitu kunijeruhi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kufungua mashtaka, na baada hapo itabidi tufikishane mahakamani, lazima tufike mahakamani.
Wewe unataka Morrison haswa awe mfano kwa wengine ama unafanya kwa sababu ni ushabiki ama ni nini?
Kitu alichokifanya Morrison of course ni si kizuri kibinadamu, na Morrison unajua mambo kama yale huwa amezoea. Kwa hiyo mimi ninachokifanya lazima nifike kwenye vyombo vya sheria na sheria itafuata mkondo wake, na ni Morrison atalipa juu ya mambo yote ambayo amenifanyia, kwa sababu kwamba amenicheleweshea mambo yangu hadi leo sijafanya vitu kama hivyo. Yaani lazima Morrison atawajibika katika ile jambo ambalo amenifanyia.
Tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii watu wakilia kwamba ufanye busara pengine yaishe. Wewe hii kwako imekaaje?
Unaposema busara, lazima mtu ajaribu kuangalia kwamba ingetokea kwamba hichi kitendo amefanyiwa yeye angechukua uamuzi gani. Kwa sababu mimi nimeumizwa, mbali na kuumizwa siku nne zote sijaenda kibaruani kwangu. Je, anafahamu kwamba familia yangu inaishi vipi? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba nitumie busara, angejaribu kuainisha kwamba light kama angekuwa yeye amefanyiwa kitendo kama hiki angefanyaje? Sababu mtu sio unakuwa tu unaongea mambo ambayo huwezi kufikiria. Lazima ufikirie busara gani ambayo mtu atakayefanya. Mimi siku nne sijaenda kutafutia ugali watoto wangu, na isitoshe hapa ni sikukuu, anajua wanangu watavaa nini, watakula nini. Sio mtu anakuwa anaongea tu, mtu lazima ajaribu kufikiria. Ingekuwa kwamba yeye ndiye amefanya kitendo kama hiki, angeweza kufanya busara ambayo anazungumziwa.
Pole sana, basi pole inatosha. Wasikilizaji watakuwa wamekusikia na moja kwa moja mimi nikupe pole sana ya kile ambacho tumeweza kukukuta. Nikutakie kila la heri kwenye sikukuu hii na pole kwa aliyokukuta.
Asante.
Yes, bana, hayo ndio mahojiano ambayo tuliweza kuyafanya na mshikaji ambaye alikuwa amefanyiwa tukio na Morrison, jamaa ambaye alikuwa amechomwa na kitu chenye ncha kali panapo mbavu changa kama alivyoweza kumsikia. So ukiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na nini ambalo unaweza kuongea kuhusiana na video hii ama kuhusiana na tukio hili ambalo Bernard Morrison ameweza kulifanya, unaweza kaangusha comment yako kwa chini hapo, kaongea lolote ambalo unahisi kwamba kitendo cha Bernard Morrison hiki alichokifanya kwamba wewe kama wewe unakichukuliaje. Angusha comment yako kwa chini kuhusiana na jambo zima ambalo umeweza kulisikia. Mwisho wa siku ni kushukuru tu kwa kujiunga nasi. Hii ni Nyundo TV.